Karibu katika sehemu ya 12 ya simulizi hii ya kijana Tom pamoja na Mariam, maumivu yasiyopona. Katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Ramsi alikuwa amemweleza ukweli wa moyoni mwake bidada Mariam. Ramsi alimweleza Mariam ya kwamba anampenda. Mariam alijibu nyodo. Ramsi ndipo alipoamua kunyanyuka na kuondoka zake, lakini Mariam akafikiria, nitaweza kuishi kweli bila Ramsi? Ikabidi aanze kumuita. Nini kilichoendelea? Basi karibu sana. Je, Mariam anataka kubadili mawazo yake? Je, Mariam anataka mkubalie Ramsi? Hatujui. Kumbuka simulizi hii inapatikana hapa Simulizi Mix, lakini pia kwa haraka zaidi inapatikana ndani ya application ya S-Mix App. Hii ni application inayopatikana Google Play Store. Ipakue uweze kufaidi simulizi kwa uharaka sana. Ramsi! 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 Mariam aliita kwa sauti kubwa mno. Ramsi aligeuka nyuma, akasimama akiwa tayari kabisa kumsikiliza Mariam. Hakuhitaji kitu kingine chochote zaidi ya penzi lake. Vinginevyo aliamua kuacha kabisa kumsaidia Mariam. Mariam ni kama aliwahi kushiriki mbio za marathon, lakini haikuwa hivyo. Mariam hakuwahi kufanya mazoezi ya riadha hata mara moja, lakini siku hiyo alikimbia kwa mwendo wa ajabu sana, hata yeye mwenyewe alijishangaa. Alikuwa anamkimbilia Ramsi. Alimfikia Ramsi akiwa na hema kwa kasi ya ajabu mno. Alisimama mbele ya Ramsi huku akiwa ameyatoa macho yake kama alikuwa anakimbizwa na mnyama hatari. Ghafla macho yake yalianza kupatwa na unyevunyevu, baadaye kidogo machozi yalianza kumiminika machoni mwake. Alianza kulia Mariam. Nyamaza Mariam, nyamaza. Kulia kwako hakutakusaidia kitu. Kama sitakwambia nakupenda pia, si ndio? Ndio Mariam. Kwa nini unataka kuutesa moyo wangu kiasi hiki? Ni nani ambaye angeweza kufanya yote haya kwa ajili yako? Ni mimi ninayekupenda pekee ndiye ninaweza kufanya mambo haya Mariam. Lakini sasa unadhani unafanya vyema mimi nikufanyie yote haya kwa mapenzi yangu, alafu unilipe kwa mabaya? Fikiria mara mbili Mariam. Ramsi alikuwa akizungumza kwa sauti laini ya taratibu na macho yake yakiwa yameganda usoni mwa Mariam aliyekuwa akilia wakati wote. Mariam hakuzungumza kitu. Alitulia kwa muda na kwenda kujilaza kifuani mwa Ramsi. Ramsi alisikia raha sana kusikia pumzi za Mariam zikitoka kwa shida akiwa amelala juu ya kifua chake. Alijisikia raha sana. Ndugu yangu, mwanamke akilalia kifua chako uzuri ni kwamba uwe na kifua cha kulaliwa. Lakini ukiona kifua cha mwenzangu na mimi, pole yako. Najua unanipenda sana Ramsi. Najua nafahamu ya kwamba ulifanya yote yale kwa sababu ya mapenzi yako kwangu. Lakini pia unatakiwa kufahamu ya kwamba sikuwa nafahamu haya mambo mpaka leo uliponiambia. Sikujua kama ulikuwa na jambo hilo moyoni mwako Ramsi, sikujua. Nashukuru sana kwa kunipenda na kwa kunipa nafasi ya kwanza moyoni mwako. Lakini unatakiwa kufahamu ya kwamba moyo wangu una makovu. Kama ni sumu nilipewa kali sana, yenye kuua na kukausha kabisa. Hali yangu sio nzuri kihisia. Najisikia kumpenda mtu mmoja tu ambaye ni Tom. Lakini wema unaonipa nashindwa kujua nitakulipa vipi. Najua ni kiasi gani unavyoumia juu ya penzi lako kwangu. Lakini nitafanyaje Ramsi?
Nitafanyaje? Kipo kitu cha kufanya. Kitu gani? Kunipenda. Ingekuwa rahisi kukupenda, ningekupenda. Lakini sio kukupenda wewe tu, Rams, hata mwanaume mwingine yoyote ningempenda. Ni kweli wewe ni kijana mzuri, unayevutia kwa kila kitu. Lakini moyo wangu una sumu, Rams. Hauwezi kumpenda mtu mwingine zaidi ya Tom. Tafadhali Rams, usiumizwe na kauli zangu, ni hisia za kweli zinazotoka moyoni mwangu. Naomba uzipokee zilivyo. Nakupenda kama kakangu, lakini sio kimapenzi Rams. Kama hunipendi Mariam? Nakupenda sana, tena sana, lakini sio kimapenzi. Labda kama utanisaidia katika hilo. Kukusaidia nini? Kukupenda. Unamaanisha nini? Nisaidie niweze kupenda tena. Moyo wangu sijui una matatizo gani Rams. Una hakika na kauli yako? Ndio. Kweli? Ndio. Mbona unaniuliza mara mbili mbili, kwani uniamini? Nakuamini sana. Sema nakupenda sana Rams. Nakupenda sana Rams. Hebu niangalie. Unahisi nini ukinitazama? Kukupenda. Kwa hiyo mimi sasa ni mpenzi wako, sio? Ndio. Lakini nitakuomba msaada mwingine kutoka kwako. Unahitaji kiasi gani cha pesa? Sio pesa Ramsi. Sizungumzii pesa. Ila unahitaji msaada gani? Tom. Tom? Tom ameingia vipi tena kwenye mazungumzo yetu? Naomba niruhusu niendelee kumsaidia mpaka atakapopona. Akifa je? Hiyo itakuwa ni mipango ya Mungu Rams. Okay, hakuna tatizo katika hilo. Walisogeleana tena, wakakumbatiana kwa nguvu Ramsi pamoja na Mariam. Walianza kupeana mvua ya mabusu ya motomoto. Wakafungua ukurasa mpya wa mapenzi. Hapo sasa wakarudi tena ufukweni ambapo walicheza michezo ya kimahaba mpaka usiku waliporudi zao hotelini. Moyo wa Mariam ulikuwa na maumivu makali sana. Alikubali machoni tu kuwa na Ramsi, lakini moyoni Mariam hakuwa hata na chembe ya mapenzi kwa Ramsi. Moyoni mwake Mariam kulikuwa kuna mtu mmoja tu ambaye ni Tom. Hakuwahi na wala hakufikiria kuwa na mtu mwingine zaidi ya Tom. Mariam alikubali ili aweze kuendelea kupata misaada kutoka kwa kijana Rams, kwani asingeweza kumhudumia Tom akiwa hana fedha. Kumkubalia ulikuwa ni mtihani wa kwanza, lakini mtihani wa pili ambao ungekuwa ni mgumu zaidi kwake ni kufanya mapenzi na Rams. Mariam alijiapiza kukabiliana na hilo mpaka mwisho wa pumzi zake. Aliapa lazima akabiliane nalo. Mariam hakuwa na mapenzi hata kidogo na Rams, lakini asingeshindwa kujifanya kuonyesha na mapenzi kwa Rams. Lakini tatizo kubwa kwake ilikuwa ni mapenzi. Mariam hakutaka kabisa kushiriki ngono na Rams. Hakutaka kabisa mwili wake uguswe na mwanaume mwingine zaidi ya Tom wake. Hakutaka. Jioni walikuwa nakula pamoja hotelini. Mariam akimlisha Rams na kumbusu kila wakati, alionyesha kila dalili za wao kuwa wapenzi. Ingawa Mariam alikuwa makini sana na kamera za waandishi wa habari, hasa waandishi wa magazeti ya udaku, alikuwa na umakini mno. Angalia bwana, haya maeneo sio kabisa. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Isa Mnale, akituona tu lazima atupige picha na utashangaa tu kesho tu tumetokea kwenye magazeti. Isa Mnale? Ndio, huyo ni mdaku balaa, hakuna semjua hapa Bongo. Habari nyingi za Tom amekuwa akiziripoti yeye. Na kama sio yeye, basi ni Senchawa. Hawa ni wadaku, hawafai kabisa. Usijali mpenzi wangu. Tupo kwenye chimbo hapa, hawawezi kutuona.
Lakini ni vyema kuchukua tahadhari. Hakuna shida. Waliendelea kula, waliendelea kunywa, waliendelea kufurahi hadi usiku kabisa. Walipoamua kuondoka na kwenda nyumbani mwao kulala, Mariam aliingia chumbani kwake na Ramsi naye akaenda chumbani mwake. Muda mfupi baada ya Mariam kuingia chumbani kwake, simu ya mezani ilianza kuita. Haraka alipokea, alijua ni lazima ingekuwa ni Ramsi. Vipi mpenzi wangu, si tumeachana muda huu huu tu? Mariam alisema maneno hayo mara baada ya kupokea simu. Hali sio shwari darling. Kwa nini? Kuna baridi sana, siwezi kulala mwenyewe. Nahitaji sana joto lako. Lakini mbona bado mapema sana Ramsi? Mapema kupata joto lako? Mbona sikuelewi Mariam? Naomba uje chumbani kwangu. Sawa. Mariam akajibu na kuamka haraka kisha akavaa na kwenda chumbani kwa Ramsi. Hakutaka kumuudhi tena, lakini kikubwa ambacho kilikuwa akilini mwake Mariam ni kutokumwachia kabisa mwili wake Ramsi. Hakuwa tayari katika hilo. Hilo alijihakikishia Mariam kabisa ya kwamba ilikuwa ni ndani ya uwezo wake. Alitoka nje kisha akafungua mlango wake na kwenda kwenye chumba cha Ramsi. Karibu mpenzi wangu. Asante sana. Mariam akaingia na kwenda moja kwa moja kitandani. Wakalala wakiwa wamekumbatiana. Katikati ya usiku, Mariam akiwa amelala fofofo alisikia mikono laini ya Ramsi ikipita mwilini mwake. Mwanzoni Mariam alihisi ya kwamba labda yuko ndotoni. Lakini muda ulivyozidi kwenda ndivyo alivyogundua ya kwamba kila kilichokuwa kinatokea ilikuwa ni kweli. Alishtuka Mariam alipogundua Ramsi alikuwa ameshamvua nguo zake zote na alikuwa mtupu kabisa. Ramsi, unataka kufanya nini? Mbona hivyo mpenzi wangu? Kwani wewe nani wangu? Eh? Sisi sio wapenzi? Sasa kuna ubaya gani kufanya mapenzi? Ubaya upo Ramsi. Kivipi? Hatujajuana vizuri Ramsi. Lazima tupime kwanza kabla ya kuanza ya mambo. Ninazo kondom. Sipo tayari kwanza. Alafu mimi situmii kondom. Mbona kwa hivyo? No, haiwezekani Ramsi. Naomba uelewe. Mariam alijitoa kitandani kisha akavaa nguo zake haraka haraka na kutoka nje, akarudi chumbani mwake. Hadi inafika majira ya saa 1 kamili za asubuhi, Mariam alikuwa hajafumba macho yake kulala. Alitumia usiku mzima kuwaza maisha yake. Hakuwa tayari kumsaliti Tom wake, lakini pia hakuwa tayari kupoteza misaada ya Ramsi. Nitafanya nini mimi jamani? Mbona dunia inanigeuka kiasi hiki? Mariam aliwaza huku akaanza kulia. Usiku mzima alikuwa hapokei simu ya Ramsi. Baadaye akaamua kuweka mkonge wa simu pembeni ili kukwepa usumbufu. Alipoanza kupiga simu yake ya mkononi, akaamua kuizima kabisa. Akili yake ikawa ni juu ya mpenzi wake wa moyo ambaye ni Tom. Mariam akiwa anaendelea kuwaza, ghafla akasikia mlango ukigongwa. Akaenda kufungua, alikutana na Ramsi akiwa amebeba begi lake. Alimwangalia Mariam akionekana kuwa na chuki za waziwazi. Akaingiza mkono mfukoni kisha akatoa burungutu la pesa na kumrushia kitandani. Baada ya hapo akaingiza tena mkono katika mfuko wa shati kisha akatoa karatasi iliyokuwa na maandishi na kumtupia. Maisha mema, Ramsi akasema, kisha akaufunga mlango kwa nguvu na kuondoka. Haraka sana Mariam akafungua lile karatasi kisha akaanza kusoma kwa makini. Karatasi ilikuwa imeandikwa hivi: Nilikupenda kwa mapenzi ya dhati, nikakupa kila kitu.
Lakini hukuthamini penzi langu. Nilikuwa tayari kukupa kila aina ya msaada ulioutaka, lakini umenilipa machungu. Kuondoka chumbani kwangu usiku kumenipa taswira ya kwamba hunipendi Mariam. Unaniona kama kinyaa. Unaniona kama mwanaume ambaye sina uwezo wa kuwa na wewe. Asante sana kwa hilo. Naomba na mimi niishie hapa. Nimekuachia hizo 500,000 ikusaidie katika mwanzo mpya wa maisha yako, maana najua ni kiasi gani utakuwa katika hali ngumu. Maisha hapo hotelini hutayaweza, hivyo nakushauri rudi nyumbani. Kawaombe msamaha wazazi wako. Ukawaombe radhi wazazi wako. Hata hivyo bado nakupenda Mariam. Siku ukiona utaweza kuwa na mimi, basi nipigie simu kwa namba zangu nilizokuachia. Sina kingine zaidi ya kuendelea kukwambia nakupenda na sitaacha kukupenda. Huyo Tom ni msumari wako wa milele. Lakini kwenye uamuzi wa kuutoa huo msumari ni wewe mwenyewe. Nakupenda. Nakupenda kwa dhati. Ni mimi Rams. Mariam alirudia kusoma yale maneno zaidi ya mara 10. Na hakuna hata sehemu moja iliyobadilika. Ilikuwa ni maneno makali sana ambayo yaliuchoma moyo wake. Hakuwa na kitu kingine cha kufanya zaidi ya kulia. Mariam alianza kulia. Alilia sana. Lakini nimekumbuka, ipo njia ya kuepukana naye matatizo yote. Ipo. Hapa natakiwa kufa tu. Hakuna kingine. Nife niende zangu kwa Mungu. Yeye mwenyewe anajua kwa nini nimeamua kwenda kwake mapema kabla yake hajaniita. Nataka kufa. Tena leo hii nakufa mimi. Mariam alisema maneno hayo kwa sauti ya chini chini, huku akitokwa na machozi. Chumba kilikuwa ni kichungu kwake Mariam, asingeweza kuendelea kuishi pale bila msaada wowote. Bado akilini mwake hakuweza kujua nini cha kufanya tofauti na uamuzi wa kufa ambao aliuona kwake ndio bora zaidi. Nitakuwa nimepotea kabisa. Sitaonana na mtu yeyote tena. Nitakuwa nimepumzika. Nitakuwa nimepumzika kwa Mungu. Mateso na shida zote yatakuwa yameisha. Kwa nini niendelee kuishi kwa shida kiasi hiki? Wazazi wangu hawanitaki. Ramsi amenikimbia. Tom naye ni mgonjwa, pamoja na kwamba nampenda, lakini bado anaweza akapona na akaendelea kuwa na msimamo ule ule. Sasa kwa nini niteseke? Kwa nini nijitese? Kwa nini niendelee kuteseka? Ni bora kufa. Ni bora niondoke. Hiyo inaweza kuwa salama yangu. Sina kitu kingine cha kufanya zaidi ya hivyo. Hata nikapumzike. Mariam aliwaza akilini mwake huku machozi mithili ya maji yakimiminika machoni mwake. Alitulia kwa muda mrefu pale kitandani akiendelea kulia. Muda ulizidi kwenda. Alitumia muda mwingi sana akiwaza maisha yake. Hapo ndipo alipokumbuka ya kwamba hakuwahi kufurahi kabisa katika maisha yake kimapenzi. Hakuwahi. Mchana mzima alikuwa akilia. Hakukumbuka kula siku hiyo. Usiku akaamua kwenda kununua sumu ya panya ili ajitoe uhai. Alidhamiria kufa Mariam. Baada ya kununua sumu yake ya panya, alirudi hotelini na kutulia kwa muda, akijaribu kufikiria maisha yake baada ya kifo chake. Hakuna kitakachoharibika. Sina thamani ya maisha hapa duniani. Naamini kwa Mungu kuna afadhali. Najua nitakuwa na dhambi ya kujiua, lakini Mungu mwenyewe naamini atanisamehe kutokana na haya mateso nilionayo. Sijapenda kufa, ila nalazimika kuyakimbia ya matatizo hapa duniani. Siwezi kukabiliana nayo, yamenishinda. Mariam alibadilika sana, hakuona thamani yake tena duniani. Aliamini kwa kufa pekee ndipo angeweza kupumzika na kuepukana na matatizo anayoyapata. Alichokifanya ni kuchukua mkongi wa simu kisha kabonyeza namba za hotelini.
Hotelini. Ndiyo, habari yako? Salama. Naomba kukusikiliza. Nahitaji soda ya baridi sana. Soda gani? Yoyote, isiwe ya gesi sana. Soda gani sasa? Yoyote. Upo chumba namba ngapi? 206. Ghorofa ya ngapi? Ghorofa ya 3. Okay. Baada ya muda mfupi utaletewa. Asante. Mariam alichukua kalamu na karatasi akaanza kuandika ujumbe ambao ungewasaidia wahudumu kufahamu ndugu zake. Ulikuwa ni ujumbe unaosikitisha sana. Muda wote alikuwa akiandika, alikuwa akilia machozi, maskini Mungu. Ujumbe huo ulisomeka hivi: Nimeamua kufa ili kukwepa fedhea ninayoipata hapa duniani. Naamini kifo pekee ndicho kitakachoweza kunitenganisha na kero na matatizo yote ninayoyapata hapa duniani. Nimeteseka vya kutosha. Ninayempenda hanipendi. Wazazi wangu wamenifukuza nyumbani. Sina msaada wowote. Sioni thamani wala faida yangu duniani. Ni heri nife tu. Ni wengi wananifahamu. Mimi ni mke halali wa Tom ambaye wengi wamekuwa wakimfahamu kwa jina la Papa Bill. Naamini kwa utambulisho huu utawarahisishia kuwapa taarifa wazazi wangu ambao watakuja kuuchukua mwili wangu na kuuzika. Naamini kifo ni safari ya kwenda mbinguni. Hivyo basi ni imani yangu ya kwamba siku moja tutakutana katika enzi yake Mungu wa mbinguni. Kwa herini ya kuonana. Ni mimi Mariam. Alipomaliza kuandika ujumbe huo, Mariam alirudia kuusoma mara mbili mbili huku akilia. Akiwa anarudia kwa mara ya tatu, mlango wa chumba chake uligongwa. Alijua lazima alikuwa ni mhudumu. Haraka akafuta machozi yake kisha akaficha karatasi yake, akasogea mlangoni na kufungua mlango. Vipi sister? Salama. Mbona kama ulikuwa unalia, kuna tatizo? Hapana, macho yananisumbua kakangu. Pole sana. Asante. Mariam wakati anajibu hivyo, alijikuta machozi yakimwagika usoni mwake kama maji yanayotiririka kutoka mferejini. Yule mhudumu ilibidi amuulize tena. Dada, inaonekana kuna tatizo lakini unajaribu kulificha. Kwa nini usiseme ukweli? Naweza kukusaidia mawazo. Kaka, nimeshakwambia mambo, macho yananisumbua. Kwa nini unazidi kung'ang'aniza niwe na matatizo? Kwanza sio kazi yako kujua matatizo yangu. Tafadhali fungua soda uondoke. Mariam aliongea kwa ukali sana, alionyesha kudhamiria alichokuwa anakizungumza. Yule mhudumu hakuwa na maneno mengi, akafungua soda kisha akaondoka zake. Mariam akamimina soda kwenye glass kisha akachanganya na ile sumu aliyokuwa amenunua. Baada ya hapo akaanza kuikoroga kwa pamoja. Akasimama mwili ukimsisimka. Kisha akaiangalia ile glasi. Baada ya hapo akaielekeza mdomoni mwake. E Baba wa mbinguni, naomba uipokee roho yangu. Mariam alisema maneno hayo, glasi ilikaribia kufika kinywani. Mariam aliamua kufa. Nyumba ilionekana kupoteza amani, furaha yao haikuwepo tena. Walishamtafuta sana binti yao Mariam hadi wamechoka na hawafanikiwa kumpata, hawakufanikiwa kabisa. Mama yake Mariam alikuwa akilia muda wote. Kila walipoenda Muhimbili kumtafuta Mariam, waliambiwa ya kwamba huwa anakwenda mara moja moja sana. Jibu ambalo lilizidi kuwachanganya wazazi wake. Walishaamua kumchukua mtoto wao ili wafanye mazungumzo na kumweka sawa, lakini waliumia sana walipomtafuta bila mafanikio. Mimi nina wazo mume wangu. Wazo gani mama Mariam? Tunahangaika na tutahangaika sana, lakini ipo njia moja tu tunayopaswa kuitumia. Ipi hiyo mke wangu? Tumesahau kumwomba Mungu na kuhakikishia mume wangu, kama tutamshirikisha Mungu kila kitu kitakuwa sawa. Ni lazima tu karibu na Mungu.
Ni kweli mke wangu, tumefanya kosa kubwa sana mke wangu. Hatuna haja ya kupoteza muda. Tunatakiwa kuanza kusali sasa hivi. Haya, nasimama mume wangu, tuombe. Wote walisimama kisha wakashikana mikono. Mama Mariam alianza kuongoza sala. Walianza na nyimbo za kuabudu ambazo waliimba kwa takriban dakika 15 kabla ya kuingia kwenye maombi yaliyowachukua lisali zima. Kila mmoja alikuwa akimuomba Mungu wake amwepushe Mariam kwenye mateso na shida zote, na hata kama alikuwa na mawazo mabaya ambayo yalikuwa yanamfanya anayetesa akili yake, basi ashindwe kwa uwezo wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba na kushukuru. Amina. Baba Mariam alimalizia hivyo. Mungu ndio kila kitu mume wangu, na kuhakikishia tutaona majibu yake. Mungu wetu sio mwongo, maana yeye mwenyewe tunamuomba naye atatujibu. Hawezi kutoa ahadi ya uongo, lazima atatujibu, lazima. Ni kweli mke wangu, inabidi tumtumainie Mwenyezi Mungu. Twende chumbani tukalale. Wakaongozana hadi kulala. Angalau sasa mioyo yao ilikuwa na amani baada ya kufanya maombi. Acha, acha. Mariam alisikia sauti hiyo ambayo hakuelewa ilitokea wapi. Alihisi labda yuko ndotoni, hivyo akaipuuza. Akaamua kupandisha glasi yake hadi kinywani akiwa anataka kuanza kunywa. Ghafla akahisi mkono wake ukimtetemeka kwa kasi sana. Mkono ule ulizidisha kasi hadi glasi ikaanguka chini. Mariam hakuelewa kilichotokea. Chumba kizima kikawa kinanuka harufu ya sumu ya panya. Ilikuwa ni harufu mbaya sana. Mariam alichanganyikiwa, hakujua kwa nini jambo lile limetokea. Alichoamua kwa muda huo ilikuwa ni kurudi tena dukani na kununua sumu nyingine ili aweze kuendelea na zoezi lake. Akiwa ndio anataka kufungua mlango ili atoke nje, akashangaa miguu yake inakuwa mizito sana. Sauti tena nyingine ilisikika, tena kwa sauti ya juu sana ya msisitizo zaidi. Wewe ni msichana mzuri sana, unayevutia, ambaye una mpenzi mzuri sana. Sio kweli kwamba baada ya kufa utakuwa umekimbia matatizo. Achana na mawazo hayo. Unachotakiwa kufanya sasa ni kwenda kwa wazazi wako, uwaangukie na kuwaomba radhi. Bado una nafasi ya kuendelea kuishi. Mariam, badili maamuzi yako. Mariam alizidi kuchanganyikiwa, hakuweza kuelewa ilikuwa ni sauti ya nani na wapi inapotokea. Katika hali ambayo hata yeye mwenyewe hakuitegemea, alijikuta akihairisha kujiua. Moyo wake ukawa umekunjamana na kuhisi uhitaji wa radhi za wazazi wake. Lazima nirudi nyumbani. Lazima tena usiku huu huu wa leo. Mariam aliwaza na kuchukua begi lake dogo lililokuwa na nguo zake chache, kisha akafunga kile chumba na kushuka hadi chini ambapo aliingia kwenye taksi. Wapi sasa? Jetilumo. Poa. Dereva aliwasha gari na safari ya kwenda nyumbani kwa wazazi wake ilianza. Kwa kuwa hapakuwa na foleni, dakika 20 zilitosha kabisa kutoka Magomeni Mapipa katika hoteli aliyokuwa akiishi hadi Jetilumo. Tayari ilikuwa imeshafika majira ya saa 7 kasoro za usiku. Kwa bahati nzuri nyumba yao ilikuwa barabarani, hivyo alimpa dereva kisha akashuka na kuanza kugonga geti. Muda mfupi baadaye babake alifika getini. Nani usiku wote huu bwana? Ni mimi baba. Mariam? Ndio. Oh, karibu mwanangu, ngoja nikufungulie. Mlango ulifunguliwa na Mariam akaingia. Mapokezi aliyokutana nayo hakutegemea kabisa Mariam. Babake alipokea begi na kuingia naye hadi ndani ambapo alimuita mama Mariam ambaye hakuamini kilichokuwa mbele yake, hakuamini. Mariam, ni wewe mwanangu? Karibu mama, karibu mwanangu. Mamake alisema huku machozi yakianza kumlengalenga.
Asante mama. Naombeni msamaha wazazi wangu. Najua ni kiasi gani nimewavunjia heshima, nimewakosea adabu na hata kuwadhalilisha mbele ya jamii. Nawaahidi nitakuwa mtoto mwema. Naachana na mambo yote ya kale. Na sasa naanza upya maisha yangu. Kama sio Mungu, kesho mngepata taarifa za kifo changu. Tayari nilikuwa na sumu ambayo nilitayarisha kwa ajili ya kujiua. Nikasikia sauti ya ajabu ikiniambia niache. Hapo hapo ndipo nilipoamua kurudi kwenu wazazi wangu. Naamini mkinisamehe na kunibariki nitaishi maisha mapya. Naombeni mnisamehe.
Mariam alikuwa akisema huku akilia. Mama yake naye alikuwa akilia sana. Maneno ya mwanaye yalikuwa ni makali sana, na hakuamini kama mwanaye alipitia mateso makali kiasi kile. Mwanangu, sisi tumekwisha kukusamehe siku nyingi sana. Huna haja ya kuwa na wasiwasi juu ya hilo.
Nashukuru kusikia hivyo wazazi wangu, lakini nilikuwa na ombi moja ambalo nawaomba sana mnikubalie.
Ombi gani mwanangu? Sema tu.
Naomba mniahidi kwanza kwamba mtanikubalia.
Sema tu.
Au basi tuache.
Kwa nini tena uache?
Basi tu.
Mariam alianza kulia tena kwa sauti ya juu kama ambaye alikuwa amefiwa. Wazazi wake walishindwa kuelewa alikuwa na tatizo gani mtoto wao kiasi cha kushindwa kusema. Vichwa vyao vikawa vya moto kweli kweli. Mwenye siri hiyo alikuwa ni Mariam mwenyewe. Furaha waliokuwa nayo wazazi wake ilikuwa haielezeki. Lakini sasa ilianza kuyeyuka taratibu, kutokuwa na mtoto wao kwa muda mrefu kiasi kile, tena wakiwa hawafahamu mahali alipo, lilikuwa ni pigo kubwa sana kwao. Lakini kilichochanganya zaidi ni pale binti yao Mariam kusema na jambo ambalo anataka kuwaambia wazazi wake, lakini ghafla anakataa kusema. Vichwa vyao vikawaza upande wa mabaya zaidi, ya kwamba inawezekana Mariam alikuwa katika hali ya matatizo makubwa na alikuwa akiogopa kuwashtua wazazi wake. Mamake alianza kulia kwa uchungu sana, akiamini lazima Mariam alikuwa na tatizo kubwa lililokuwa linamkabili. Lakini Mariam, Sema kinachokusumbua binti yetu, sema. Baba yake alisema kwa uchungu sana, akimwangalia binti yake Mariam usoni.
Acha tu baba. Acha tu baba. Naona niachane na haya mambo.
Kwani kuna tatizo gani binti yangu?
Halijawa tatizo baba.
Halijawa tatizo? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Yaani halijafikia kuwa kubwa likawa mpaka tatizo, ndio maana nimeona niliache ili lisije likawa ni tatizo.
Hapana. Wewe ni mtoto wetu wa kipekee. Mtoto wetu wa kipekee. Na mimi na mama yako hatutaki kukuona unasononeka. Kama kuna kitu kinakusumbua, ni bora ukatueleza, utuweke wazi wazazi wako ili tujue namna gani ya kukusaidia.
Baba, ni usiku saa hizi, naomba tuzungumze kesho.
Lakini ingekuwa ni afadhali tulale kujua mzigo ulionao utakuwa umeshautua.
Basi baba, acha niwaambie, lakini naomba mniahidi kitu kimoja kwanza.
Kitu gani?
Kwamba mtanikubalia.
Sema tu mwanangu, kama nilivyokuambia. Hatupendi kukuona ukiwa huna furaha kwa mambo ambayo yapo ndani ya uwezo wetu. Elezea nini tatizo mwanangu?
Baba, ni kweli niliwakosea kwa mambo mengi, lakini pia napenda kueleza kilichopo moyoni mwangu.
Sema.
Nakubali Tom alinitesa, alininyanyasa na kunifanyia kila aina ya ubaya. Lakini mama, baba, bado kuna kitu moyoni mwangu. Bado nahisi kumpenda sana Tom.
Mariam alizungumza kwa sauti iliyojaa huruma sana. Bado unafanya nini? Hivi una akili we Mariam? Ni mangapi amekufanyia yule mpuzi? Una sababu ya kuendelea kuona ya kwamba eti ana nafasi kwako? Kwa nini hutaki kutumia akili yako mwanangu?
Lakini mama, nampenda.
Unapenda matatizo. Hivyo mtoto una akili gani wewe?
Basi mama, tuachane nayo. Nimekubali kuachana na Tom. Lakini naomba mniruhusu kufanya jambo moja.
Jambo gani?
Naomba mniruhusu nimhudumie mpaka apone, lakini sitakuwa na mahusiano naye kabisa.
Hilo haliwezekani.
Sasa nini kinawezekana?
Hakuna kinachowezekana hapa. Walizozana kwa muda mrefu sana hadi saa 9 za usiku walipoingia vyumbani mwao kulala bila kuwepo na maafikiano. Asubuhi hakuna aliyezungumza juu ya jambo hilo. Lakini akilini mwa Mariam aliamua kukaa kimya akiwaza ni jinsi gani atamhudumia Tom bila wazazi wake kufahamu hilo. Tom alikuwa kila kitu katika maisha ya Mariam. Alimpenda kwa mapenzi yake yote na wala hakuweza kujua ni kwa nini alijikuta akimpenda Tom kwa kiasi kile. Hata hivyo hakutaka kujiuliza maswali hayo, alichojua yeye ni kumpenda Tom tu.
Nampenda sana Tom wangu. Ukweli huu nitausimamia siku zote. Na ni lazima nihakikishe na ulinda msimamo wangu huu. Najua siku moja Tom atajua ukweli kwamba mimi ndiye mwanamke wa maisha yake. Mimi pekee ndiye ninayempenda na wala sio Mayasa kama anavyofikiria. Hili litadhihirika.
Mariam aliwaza hayo. Kwa wiki nzima Mariam alikuwa anashinda nyumbani bila kwenda hospitalini. Moyo wake ulimuuma sana Mariam. Lakini aliamua kufanya hivyo ili kuwapumbaza wazazi wake wasahau kabisa kuhusu Tom. Siku moja Mariam majira ya asubuhi baada ya babake kwenda kazini, Mariam alimwomba mamake ruhusa ya kwenda kumwona rafiki yake. Rafiki yako nani?
Clara mama, naenda kumwona.
Lakini kwa nini asije hapa?
Mamake ni mgonjwa. Amenipigia simu jana kunipa taarifa, na kama unavyojua sisi ni marafiki. Naona hii ni nafasi yangu ya kwenda kuonyesha ninavyomjali kwa kumfariji mama.
Sawa mwanangu, lakini uwahi kurudi.
Usijali mama.
Mariam alijiandaa kisha akatoka na kwenda zake Muhimbili, tena akitumia gari la mama yake. Aliingia wodini akamkuta Tom akiwa amelala kimya kitandani. Bado alikuwa akipumulia mashine. Mariam alipiga magoti pembeni ya kitanda chake akambusu usoni huku akitamka neno na kupenda sana Tom wangu.
Najua yote ulionifanyia ni kwa sababu ya ushetani tu. Yule shetani yule. Wewe na akili yako Tom huwezi kunifanyia hivyo, nakupenda. Namuomba Mungu akujalie siku moja usimame tena, uone jinsi ninavyokupenda Tom. Naamini siku itafika na utajua ukweli kwamba mimi ndiye mwanamke pekee ambaye nakupenda kwa moyo wangu wote.
Mariam alijikuta akilia huku akimtazama Tom. Zilikuwa ni kumbukumbu za kuhuzunisha sana katika maisha yake. Alitamani sana siku moja Tom aamke na warudiane tena kama mtu na mke wake. Hilo aliamini lazima siku moja litatokea. Mariam baadaye akatoka na kwenda ofisini kwa daktari wake ili kupata maelezo ya maendeleo ya Tom.
Ndiyo dokta, anaendeleaje kwa sasa?
Matumaini yapo, lakini kama ulivyomwona bado hajazinduka.
Unadhani itamchukua muda gani dokta?
Kwa kweli sio rahisi kukuambia, maana bado kuna vipimo vingine vinaendelea kufanyika. Ila tunashukuru kidogo mapigo yake ya moyo yanaanza kurudi vizuri. Nafikiri baada ya wiki 2-3 ataweza kuanza kupumua mwenyewe.
Nashukuru sana dokta. Kwa hiyo atapona?
Mategemeo yetu yapo kwa Mungu dadangu. Nafikiri ni vema kama utamwachia Mungu.
Nashukuru dokta.
Karibu sana. Mariam aliendelea kukaa pale hospitalini hadi usiku kabisa. Baada ya kuhakikisha Tom alikuwa ameshaoga na kula kwa kupitia mpira, alirudi nyumbani usiku sana. Maelewano na mama yake hayakuwa mazuri, lakini alisingizia kwamba hali ya mama wa rafiki yake haikuwa nzuri, hivyo asingeweza kumwacha akiwa katika hali mbaya peke yake. Hivyo Mariam, kwa nini usingetoa taarifa?
Nilipitiwa mama.
Ndio na simu uzime?
Ilisha chaji mama.
Angalia sana Mariam, sitaki unigombanishe na babako.
Nisamee mama.
Mariam aliendelea kumhudumia Tom kila siku. Alifanya hivyo kwa siri kubwa sana hadi siku mama yake alipogundua na kumwambia babake. Mariam akatakiwa kuamua jambo moja: kuondoka nyumbani aendelee kumhudumia Tom au abaki nyumbani lakini aachane na Tom. Je, nini kitaendelea? Mariam atachukua maamuzi gani baada ya wazazi wake kumshtukia ya kwamba anaendelea kumpa huduma Tom? Sasa anaambiwa achague moja: akae nyumbani aachane na Tom au atoke pale nyumbani aendelee kumhudumia Tom. Hatujui msimamo wa Mariam. Msikilizaji, tukutane katika mwendelezo wa simulizi hii ya Tom pamoja na Mariam inayoitwa Maumivu Yasiyopona.